Ndio hawa wahubiri wana kazi kubwa.
That's why these preachers have a very great task.
Na hapo chini ukisoma panasema tena sasa waendeje bila kupelekwa?
And when you read down there, it says again, how do they go if they're not sent?
Wahubirije wasipopelekwa?
How do they preach if they're not sent?
Na ni wewe na mimi tuwapeleke.
And it's you and me to send them.
Ukimwambia mhubiri shika tai hii, umempeleka.
If you tell a preacher, take this tie, you are sending them.
Ukimwambia mhubiri shika fee ya mtoto hii, umempeleka.
If you tell a preacher, take the school fees for the children, you have sent him.
Maana yake asiwaze mambo ya fee ya watoto,
The meaning he should not think about the school fees of his children.
asiwaze nyumba itakula nini.
He should not think about how he's going to feed his family.
Mawazo yake tu yawe ni injili, mtu ataokokaje, ataponaje.
His thinking should be about the gospel. How do you get saved and be delivered?
Huo ndio kupeleka mhubiri,
That is now sending the preacher.
na anajua kazi hiyo mwaifanya.
And I know you are doing that work.
Tena msiache, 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 msiache.
And you should not stop it. Do not stop it. Do not stop it. Do not stop it. Do not stop it.
Haleluya!
Hallelujah.